Maasai ataconfirm.
Mhm.
Si lazima nikuje ama nini nini, mnaweza niconfirmia tu kwa simu.
Yeah.
Juu safari ya huku nayo ni ndefu bwana, nachoka hata mimi niko na mambo mengi.
Okay.
Mnanielewa kidogo, ni saa zingine, but kama kuna emergency huwa nang'ang'ana nafika.
Okay.
Daktari, unasema hao mama wa chama wataniletea hiyo pesa?
Siwachangi watu wangu wake.
Dadako nakuja, ndio dadako.
Nimefurahi. I've missed you for sure. How are you? How are you?
Daktari, utanisaidia aje?
Na mimi unajua mimi ni mzazi na anapeananga advice pia.
Mm.
Juu for example,
Mhm. Mhm.
ai, kuna homa.
Pole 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 daktari.
So kuna pesa for example ilitumika kununua viti, imetumia kununua sufuria.
Mm. Mhm.
Hiyo pia wauze sufuria kupatia pesa.
Kuna ile tulisema hivi ya shamba si imebakia 800,000.
Ama wewe umesema unataka pesa zote.
Ameniwekea 400. Si usikize sasa. Ameniwekea 400 eh. Imebaki hiyo 400 yenye aliharibu huko sijui wapi. Kulikuwa na ile ingine yenye nilikuwa nimemwambia niwekee 1.2. Kasema 500 iliingia kwa chama na kuna ile ingine aliharibu sijui alifanya nini. Sasa hiyo 500 ndio mimi nataka. Hiyo yenye alifanyia chenye alifanyia ina issue. Ne, hiyo namwachia kama mzazi.
Unataka kumwachia ile ya chama.
Si ya chama. Ile yenye alisema ametumia.
Hiyo Ile alitumia kununua nunua vitu kwa nyumba.
Eh, eh, eh.
Viti naona viko na viti smart hapa.
Eh, na ile ingine alikula na Kevo.
Hiyo huwezi mdai.
Hiyo niliacha. Eh, nilimwambia tu nimemwachia. Lakini hiyo ya mama wa chama, hiyo 500 sasa nirudishie.
Ndio mwanzo nilikuwa nimesema deni sio pesa.
Mm.
Umeamini sasa?
Mm.
Ama deni ni pesa?
Ah, hiyo ni si pesa.
Lazima tena asaidiwe ndio ikue pesa sasa.
Eh.
So ya chama hiyo itarudi. Ndio nimesema nitafanya mambo yangu 1 2 3, nipeane siku 3 itarudi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay.
Maasai ataconfirm.
Mhm.
Si lazima nikuje ama nini nini, mnaweza niconfirmia tu kwa simu.
Yeah.
Juu safari ya huku nayo ni ndefu bwana, nachoka hata mimi niko na mambo mengi.
Okay.
Mnanielewa kidogo, ni saa zingine, but kama kuna emergency huwa nang'ang'ana nafika.
Okay.
Daktari, unasema hao mama wa chama wataniletea hiyo pesa?
Siwachangi watu wangu wake within 3 days.
Oh, haleluya, haleluya Mungu wangu.
Within 3 days.
Mhm.
Asante, asante Mungu wangu.
Mimi nitafanya mambo yangu,
Haleluya. Oi, haleluya
Mm.
asiende kutoa furuku,
Mungu wangu.
Mm.
asiende kufuruka watu.
Asante Mungu wangu.
Mm.
Juu mambo ya mikosi ya mafuruku nimeondoa yote. Naona sasa ana behave vizuri sana.
Eh.
Kuna ile roho ya furuku,
Asante Mungu. Kai, asante Mungu, asante
Mm.
ya visirani sote.
Mungu. Asante Mungu.
Mm.
Kinga pia nataka kuwawekea kinga kama familia.
Asante Mungu, asante Mungu.
Sitaki mambo ya blacklist kwa nyumba sehemu nzuri. Una blacklist mama.
Mm.
Jamani.
Nilikaa tu nimekasirika lakini.
Usi blacklist yeye.
Okay.
Daktari, na mzee atanipenda tena?
Nataka amani ikue. Utanipea chai ngapi?
Mm.
Nisema tu watu wasikie. Sipendangi vitu ya kombo kombo mimi.
Mm.
Nikikupea chai mzee atanipenda?
Ngapi?
Sasa unajua mama, mzee ako hapa, mzee ako hata badala hata ungeenda hapa hata upige magoti hapo useme mzee tafadhali.
Na hiyo mambo
Unajua
Mm.
Nataka pia mse pia msameane vizuri. Nataka nitoka hapa leo kama kila kitu iko sawa.
Unajua nataka daktari anisaidie kwa sababu
Mm.
hakuna daktari hawezi akakusaidia.
Mm.
oi mzee, naomba tu msamaha mzee, naomba tu mzee, naomba tu, naomba,
Hapana, hapana, hapana. Daktari kwanza asikusaidie.
Msamee tu, msamee tu.
naomba tu, naomba tu,
Mm.
Mimi ile kitu nataka
nisamehe, nisamehe kwa sababu ya watoto
Mm.
kwanza, malizana na msichana wangu,
tumezaa, kwa sababu ya watoto tumezaa, tafadhali nisamehe,
Mm.
malizana na msichana
Ndio ile
tafadhali
wangu.
visirani
nisamehe,
Mm.
yenye ilikuwa mingi nimemuondolea.
Ni sawa.
Unaweza msamee tu.
Mimi nilimsamehe, lakini
nisamehe, nisamehe tu, nisamehe tu kwa sababu ya
Niko sure
kwanza amalizane na
watoto.
amani inaenda kupatikana.
msichana.
Mm.
Nisamehe kwa sababu si unaona nimerudisha 400,000.
Kwanza amalizane na msichana.
Nisamehe tu kwa sababu ya watoto.
Ni sawa, ni sawa. We kaa pale umalizane na msichana. Tukishamalizana na msichana, tuendelee na mambo yetu.
Nisamehe tu mzee, nisamehe tu basi, ni hug ndio nijue
Mm.
Hapana, hapana, hapana.
umenisamehe mzee.
Kwanza malizana na msichana.
Sasa 10% madam ile yangu.
Mm.
Na bado
Nilisema
Si umwambie mzee anisamehe kwanza daktari.
hujalipa daktari. Hebu kwanza malizana na daktari, maliza daktari,
Umenisamehe?
nilisema chochote nimerudisha.
malizana na daktari, malizana na hawa wengine,
Mm.
Nilisema nilirudishia mtu 50,000 akanipea 10 bob.
turudi kwa nyumba.
Mm.
Malizana na daktari.
So wewe upande yako vile nimefanya hii kazi juu kuna pesa zingine pia singepotelea nje kabisa ungewahi pata.
Mm.
Mm.
Vile nimefanya hii kazi, shukurani yangu ni ngapi? Ama 10% ya hiyo pesa, ama msichana wewe mwenyewe sema sasa. Ni msichana ananipea ama ni wewe ama ni mzee nadai?
Sasa unajua daktari. Sasa daktari, kwa sababu mi sina pesa.
Hata fare mjaituma, Masai ndiye alikuwa anatuma fare.
Sasa kwa sababu mi sina pesa mzee.
Nyinyi mnapiga tu simu, oi oi nakufa oi. Eh?
Daktari, hiyo 10% nitakupea.
Wacha msichana akupee kwa sababu mi
Eh?
Nitakupea.
sitabaki na pesa.
Ama niwawachie ngapi?
Ah, nitakupea. 10% ya hiyo pesa. Si umesema unakulanga 10%.
10% ndio nilisema 10% ya 50,000 mtu alinipea 10 bob mahali.
Hapana, unaona daktari?
So yenu ama yako ni gani?
Unaona daktari hii ni
Si ni 40,000. Kama sikiza. Saizi ameniwekea 400. Kuna unataka yote ikiwa combined ama unataka ya saizi?
Ile inarudi ndio nataka, si yote.
Yote.
Ile imerudi, ile ingine itarudi bado mtanipea.
Si ni yenye sasa imerudi yote. So ya leo ni 40,000.
tutakupea.
Hiyo ndio nadai.
Okay. Sawa, nitakupea.
Ndapata, utanitumia.
Yeah, utapata. Mm.
Tuma saa hii niwekee tu, pia mimi niko na simu, sitaki niende kitu kibaya.
Mm.
Unajua mtu akiendaenda hivi anaweza sikia hiyo pesa hata umetuma hata wrong number imeenda.
Mhm. Mm.
Mwishowe daktari, hiyo pesa imeenda wrong number. Oi oi kai morimo.
So utaniwekea namba basi.
Mzee, mzee,
Nataka hii mambo iishe kwanza.
mzee, mzee,
Mimi mambo ya madaktari nimemaliza nayo leo.
mzee, lakini si urudi nyumbani tu.
Si you confirm.
Mzee hutaki mambo ya madaktari tena.
Si urudi nyumbani.
Na kwanza sitaki mambo ya madaktari. Mimi nimeona
Confirm kama imeingia.
Mzee, utarudi nyumbani.
daktari kama anaweka watu pembe, mimi hapana.
Mzee, utarudi nyumbani.
Lakini mama amekufanyisha kibarua kweli.
Mm.
Mzee, utarudi nyumbani.
Nimechoka, nimechoka mimi.
Utarudi nyumbani mzee.
Mzee,
Daktari. Sasa jambo la kwanza mimi.
message imeingia.
Mm, okay.
Nimeshukuru madam, ubarikiwe. Na naona uko na roho ya biashara, na ndabariki biashara yako pia.
Mm, asante. Sawa.
Ndaibariki na kuombea ufungue haraka iwezekanavyo, ndaibariki.
Okay. Nitashukuru.
Madam, pia wewe amani na kuachia kwa hii pombe.
Na unirudishie tu mzee. Nakuomba tu unirudishie mzee.
Hiyo nimekuahidi within 3 days utapata.
Mzee atakuwa amerudi kwa nyumba. Taachana na ule kasichana.
Amani inaenda kupatikana.
Sasa jamani, mimi kwanza jambo la kwanza kabla sijasema chochote, mi shukurani yangu kwanza naweka kwa daktari. Kila mtu atapongeza daktari kulingana venye kazi ambayo amefanya. Mimi kwa niaba ya nyinyi wote mi nashukuru daktari. Na nikishamaliza kila mtu mwenyewe ataambia daktari kitu anaweza akamwambia, sababu kila mtu ameona ile kazi daktari amefanya. Na kwa upande wangu mi nasema jamani, daktari mi nashukuru sana kwa sababu kila mara wakati nakuhitaji, unakuanga hata kama umeshikana, lakini unasemanga kwa ile heshima unakuanga nayo kwa Masai, unasema acha nikimbie kwanza niende naona Masai amesema aje. Na mimi kile heshima unakuanga kando na udaktari, sasa tunaweza ongea kama baba na mtoto, sababu ile heshima unakuanga nayo mi naishukuru sana. Na mimi
Upande ya madeni mimi nakuanga one touch.
eh, eh,
Deni nayo tuweze sumbuana. Kama ni mtu akona unadai mtu mzee, hata kama wewe kuna mahali unadai nitafute.
mm,
Usiseme daktari utaki madaktari.
mm.
Kuna mahali unaweza fika mwisho. Kuna mtu alipoteza pikipiki mahali. Najua ukipoteza kitu ndio unasikianga uchungu. Unaenda unaweza tafuta pikipiki mpaka kwa fridge. Hauamini kama imeenda.
Mm.
Wewe utatafuta daktari.
Hata kwa fridge.
Mm.
Unaenda unafungua fridge, unatafuta pikipiki kwa fridge.
Mm.
Juu uchungu uko nayo.
Mm.
So kuna wakati utanitafuta.
Eh, mm,
Usiseme hutaki madaktari. So sitaki nilazimishe ama nini, lakini mimi msichana amefanya kitu yenye imenifurahisha.
mm, mm, mm. Unaona?
Amerudisha amani hapa, amesamea mama, na mimi sichukuangi muda mrefu. Nataka nikimbie mahali.
Unaona mapenzi imeanza kukamatana pate. Daktari.
Mm.
Mimi kabla daktari aende
Mimi naenda.
Asante.
Kama kuna jambo lingine mtanipigia simu.
jamani. Eh, mm,
Mm.
Sikaangi mahali hata muda mrefu. Niko na emergency.
Ubarikiwe sana.
mm,
Mm.
Emergency ndio mingi, nashughulikia emergency ndio mingi.
Mm.
Ubarikiwe sana daktari.
Hata kuna mtu mahali ako na mkia nafaa niende nishughulikie.
Mm.
mm,
Daktari, lakini ukumbushe kurudisha mzee.
Sawa, ni hivyo daktari.
Mzee.
Msamee tu kwa heshima yako.
Ukumbushe kurudisha mzee tu.
Mm.
mm.
Msamee. Hiyo
Hiyo
Mrudishe tu mzee.
visirani.
sasa mimi najua
Visirani niliondoa yote. By the way, nataka kuwachia dawa ya kuoga nayo kinga visirani yote.
Hapana, mimi si usiniachie dawa.
Hiyo haina.
Mimi nakuanga nimejiamini.
Ukikataa hao watatumia.
Msichana, nitakuachia dawa hapa. Malisha uniona hapa nje. Ya kuoka nayo, ya kuondoa visirani na ya biashara.
Mm. Mm.
Mm.
Hamtaki ya biashara?
Mm.
Ya biashara na kuachia.
Mm.
Hiyo atafanya biashara, mi nataka ya mapenzi. Nataka mzee anipende.
Sasa jamani, mimi nimejaribu mahali naweza na naendelea kufuatilia sababu kesho sema, umesema daktari amesema siku 3 ala pesa atakuwa amerudi.
Mm.
Sasa mimi baada ya siku 3 nitakuja pande hii unieleze kama ile pesa ambazo ulikuwa umetuma tuma ulikuwa umerusha rusha huko kwa waganga. Unajua huyu ni daktari na wewe ulikuwa umeenda kwa mganga. Unajua kuna tofauti ya mganga na daktari.
Mm.
Sasa mimi baada ya siku 3 tutaelezana na Miana nikuje.
Mm.
Unieleze kwamba ile pesa ambayo ulikuwa umetupa tupa pande kama imeregeshwa basi. Sasa tena ndio tufuate kwa Miana. Bado tunaendelea tu kufuata polepole, mambo ni mosmos. Tukuje sasa tuelezane kwamba ni mwendo sasa mimi ndo tapatia information daktari. Nimwambie daktari, ile pesa ambayo ulikuwa umesema itakuja kutoka kwa ile waganga wa pande hii na pande hii nipatiane information. Sasa jamani, mimi kwa leo mimi naweza sema mimi namafanya mahali naweza na bado tunaendelea kufuatana tuhakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Sasa labda mnaweza Miana, unaweza semaje kwa upande daktari? Wewe mwenyewe sasa for example mtu akuulize huyu daktari ni nani, unaweza ukasemaje?
Naweza sema ni daktari mzuri.
Mm.
At least amenisaidia, nimepata vitu zangu, some of them.
Mm.
Na hizo zingine si unasikia akisema atasaidia mama arudishe.
Mm. Mm.
So ni daktari mzuri.
Mm.
Yeah, kama hujamprovoke.
Mm.
Lakini ukicheza na yeye, hiyo ni shauri yako sasa.
Mm. Bas, hiyo ndio kitu ya maana.
Yeah.
Yeah. Mama, daktari alifanya ile kitu lakini si kupenda kwake, ni vile tu wewe mwenyewe ulileta mambo kwa mbokopo kidogo, akakunyorosha. Sasa naona umerudi kwa line. Sasa wewe kwa upande wa daktari unaweza semaje?
Tamwambia asante na anirudishie tu mzee.
Mm. Hii hata si kurudisha, msa hata msa asharudi.
Nitatulia kwa boma. Nitatulia kwa boma.
Sasa si ati unataka arudi.
Nitatulia kwa boma.
Mimi kitu najua msha arudi. Baba,
Eh.
daktari amefanya mambo yake jamani. Sasa wewe unaweza zungumzaje kuhusu daktari?
Daktari sijui niseme nimemuogopa, sijui niseme nimempenda, sasa sielewi kwa sababu kitu ya kwanza amejaribu kuniuzia uoga.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu vile amefanya fanya siku hizo amekuja hapa, mi nimemuogopa.
Mm.
Mm.
Na kama umeogopa kitu, mi siwezi nikacheza na yeye.
Mm. Tena ukweli.
Huyo daktari ni moto.
Ako hata mbili.
Eh? Kitu ingine, vile nimeona hata mtoto wangu ni kama hata hiyo shamba hata yenye alikuwa anataka kununua, ikiwa pesa haitatosha mi nitaongeza.
Mm. Mm. Sasa ndio inaitwanga, hii ndio inaitwanga sasa the unit of the family and the love.
Mm. Mm.
Yes.
Hiyo ndio nitaongeza, yenye haitatosha nitaongeza, sababu nataka namtakia mema.
Mm. Sawa sawa. My people, mmeangalia kufuata episode kuanzia episode ya kwanza mpaka mahali tumefikia. At least first of all mimi nasema asante kwa support ambayo mmenipatia na kunipatia courage. Kuna watu wananipigianga simu wanaambia Masai, tafadhali naomba usaidie Miana, tafadhali yo mama Miana, labda kuna kitu ile muingilia, saidia mahali unaweza. Nikasema sawa sawa, mimi ni nasukumana sukumana na daktari pande hii, napigia daktari na mahali mimi nasaidia, basi daktari anakuja na finalize. Sasa mimi nasema ni asante sana, na nimewambia kwamba kwa jina daktari amesema siku 3. Hasa mimi kwa jina siku 3 ndarudi pande hii nieleze, tuelezane na mama aniambie kama pesa imekuja, basi ndio tuendelee kuanzia hapo. Anyway, kwa leo jamani, mimi nasema shukrani sana na Mungu awabariki, endelea kunisupport na mimi nashukuru sana. Unaona venye familia inametameta jamani. Sasa you never know. Mama siku moja ndarudi chini ya maji, labda tunaweza tuzungumza, labda hiyo sasa si mambo na kesi. Ndarudi sasa tuzungumze kama Masai na mama na mtoto na baba. Yeah, tupike tengeneza chai tukunywe ndio tuone what next. Anyway, deal next time jamani, mimi nawapenda sana.